ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai watthawab wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a fi shiddati war-raha wa huwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nazirejesha tena shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kutujalia na kutuwafikia kuweza kukutana katika majlisi hii adhim ya kumtaja na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya shida mbalimbali tulizonazo ili apate kututatulia shida hizo. Mimi naamini kwetu sisi hii ni fahari na ni neema kubwa, na kila mmoja ana wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tulikutangazieni ya kwamba tarehe 18 tutakuwa na uzinduzi wa mafuta yanayoitwa Salgado Oil au Oil Salgado, na uzinduzi huo utaendelea mpaka tarehe 19 ambayo ni siku ya leo, lakini pia utakwenda mpaka tarehe 20 ambayo ni siku ya kesho. Kwa hiyo Salgado Oil imekwisha zinduliwa kuanzia jana na leo pia kesho. Miongoni mwa kazi zinazokwenda kufanywa na Salgado Oil, cha kwanza inakwenda kubatilisha uchawi unaoitwa sihiru mutaaddi. Uchawi huu wengi hawaufahamu na waganga wengi wameshindwa kurogoroa. Ni uchawi unaoitwa sihiru mutaaddi. Sihiru mutaaddi ni maneno ya lugha ya Kiarabu, lakini maana yake ni uchawi unaovuka. Takupeni mfano, anaweza akarogwa baba tatizo fulani, lakini tatizo hilo hilo alilonalo baba linampata mama, yani mkewe, lakini pia linawapata familia nzima. Hii kitaalamu tunaita sihiru mutaaddi, ni uchawi unaovuka kutoka kwa mume kwenda kwa mke, na kutoka kwa wazazi wawili pia tatizo linakwenda mpaka kwa watoto. Takupeni mfano, tumekushawahi kuzishuhudia familia, mama toka usichana wake hajawahi kuolewa, anakuwa ni mtu wa kuzalishwa tu, anazalia nyumbani, yeye ndoa anazisikia tu kwa majirani, hajawahi kuchumbiwa wala kuolewa.
Na huenda ikawa ni vifungo ambavyo vimetawala katika mlango wa mahusiano. Na tunaposema mlango wa mahusiano, tunachokikusudia ndio mlango wa ndoa wenyewe. Mama amefungwa, na vifungo hivi vinatokana na miguso ya kichawi. Basi tatizo hili linahama kwa mama, linakwenda mpaka kwa watoto wake wa kike, na wao pia ndoa watakuwa wanazisikia. Watazalishwa nyumbani kama alivyozalishwa mama yao. Ukichunguza kwa undani na kwa umakini, hii inaitwa ni sihiru mutaaddi, ni uchawi unaohama kutoka kwa mama kwenda kwa watoto. Kama mama hakuolewa, basi na watoto vile vile hawatoolewa. Mara nyingi huwa tunawashauri wazazi wenye matatizo kama haya watumie dawa mfano wa Salgado Oil. Inakwenda kubatilisha na kutengua uchawi unaoitwa sihiru mutaaddi, uchawi wenye kuhama. Lakini inawezekana isiwe ni upande wa ndoa, ikawa ni upande wa kazi. Baba amesoma, ana degree yake moja, au ana masters au ana PhD, kafanya sana application ya kuomba kazi, lakini kila anapopeleka maombi katika shirika fulani au katika kampuni fulani anagonga ukuta. Ye mwenyewe akijikagua katika elimu yake, ana elimu nzuri tu na ana experience katika hiyo kazi anayoiomba, vyeti vyake ni vizuri, hana kasoro yoyote upande wa elimu na upande wa uzoefu, lakini kila anapopeleka maombi anakuwa ni mtu wa kufeli, ni mtu wa kugonga ukuta. Basi ameishi katika hali hiyo mpaka uzee umemkuta. Lakini tatizo hili pia wanakuwa nalo watoto wake. Watoto nao wamesoma, ima wana masters au wana PhD, wanaomba kazi lakini na wao wanagonga ukuta. Hii tunaita kitaalamu sihiru mutaaddi, ni uchawi unaohama kutoka kwa baba kwenda kwa watoto. Mara nyingi wenye matatizo mfano wa haya tunawashauri watumie dawa mfano wa Salgado Oil au Oil Salgado kuondosha hili tatizo linalovuka, linatoka kwa mzazi linakwenda kwa watoto. Lakini pia kama wazazi walikuwa ni watu ambao hawana thamani, wazazi walikuwa wakidharauliwa, jamii ilikuwa ikiwachukia sana, na wakati mwingine hufikia hadi ya kuitwa kuwa ni wachawi. Kesi mfano wa hizi tumezipokea sana. Mtu analalamika kwamba anaitwa mchawi, uchawi haujui, hajawahi kushiriki mambo kama hayo, lakini jamii inamtazama hivyo. Sasa tatizo kama analo baba, analo mama, linaweza likahama likaenda kwa watoto. Mara nyingi tunawashauri watumie dawa mfano wa Salgado Oil au Oil Salgado. Lakini pia upande wa maradhi, kuna sihiru mutaaddi, uchawi unaohama unaozalisha maradhi katika miili ya binadamu. Vile anavyoumwa mume ndivyo anavyoumwa mke, wanavyoumwa wazazi na watoto wote wanakuwa wana kitu kama hicho. Mpaka kuna baadhi ya watu husingizia ile mizimu ya kwao. Tunapozungumza lugha ya mizimu, mizimu ndio mashetani wa kijini hao. Inakuwaje wanaitwa mizimu? Ni pale babu yako alipovamiwa na shetani. Kwa kuwa mwanadamu anaishi umri mfupi na majini wanaishi umri mrefu. Sasa babu yako anapokufa na alikuwa ana jini anayemsumbua, yule jini anamtafuta mmoja katika familia yenu, anamvaa, ataanza kumzalishia maradhi, atamzalishia nuksi, vifungo mbalimbali ambavyo vitakwamisha mambo yake. Sasa watu wanajikuta wanazungumza lugha ya mizimu, kumbe ni tatizo linalohama, limetoka kwa marehemu babu yako limekuja kwako wewe. Sasa hii tunaita ni sihiru mutaaddi, ni uchawi unaohama kutoka kwa babu kuja kwa mtoto na kuja kwa mjukuu. Na mara nyingi tunapowazungumza mashetani wa kijini ndio tunazungumza uchawi, kwa sababu binadamu hawezi kufikisha uchawi katika mwili wa mwanadamu mwenzie mpaka atumie nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa shayatinul jinni. Sasa wewe ambaye bado unazungumza lugha za mizimu, jitahidi sana upate oili Salgado kwa ajili ya kuondosha matatizo kama hayo, tatizo linalohama. Kama baba yako alikuwa na maisha magumu, alisoma hakupata kazi, na dalili hiyo unaiona pia iko kwako, hebu tumia mafuta haya, yatakusaidia. Au pengine baba yako au mama yako walikuwa wana maradhi ya aina kadhaa, na wewe unaona dalili ni zile zile, basi jitahidi sana kutumia oili Salgado kwa ajili ya kuondosha matatizo hayo. Lakini oili Salgado inatibu uchawi unaoitwa sihiru zamania. Sihiru zamania ni ule uchawi uliofungamanishwa na muda maalum. Kuna baadhi ya watu ikifika asubuhi yeye ni mzima kabisa, mchana kutwa atashinda hali ya kuwa ni mzima wa afya, lakini kile kitendo usiku unaingia ndiyo kwanza maumivu yanaanza. Atahisi anaumwa hapa, anaumwa pale, yani atabaki katika taabu usiku mzima mpaka kuna kucha. Tena wakati mwingine yeye analala tongo macho, hawezi kufumba hata macho kusema kwamba nimepitiwa usingizi. Hii inaitwa sihiru zamania, ni uchawi uliofungamanishwa na muda maalum. Yani mchawi anapokuroga ananuiza, anasema bwana huyu mimi nataka likiingia giza tu tayari matatizo yaanze, lakini ile alfajiri inachomoza matatizo yaondoke. Kwa hiyo usiku kucha wewe utaugua. Hii inaitwa sihiru zamania, ni uchawi uliofungamanishwa na wakati maalum. Kuna mwingine usiku ni mzima, lakini ikishafika asubuhi yeye anaumwa. Lakini kuna mtu mwingine ni lisali moja tu, yeye ikifika saa 7 za usiku ndiyo mgonjwa. Na mifano tunayo, wagonjwa kama hawa wamekwisha tuijia sana. Kwa mfano, nimewahi kupokea mgonjwa mimi, naambiwa ikifika saa 7 za usiku yeye lazima apatwe na kifafa. Saa 7 za usiku tu, wakitazama saa ni saa 7 za usiku kamili, ndipo pale kile kifafa kinamwangusha. Hii inaitwa ni sihiru zamania, ni uchawi uliofungamanishwa na muda maalum, kwamba ukifika muda huu lazima avaliwe na kitu hicho na kimuangushe kitu hicho. Sasa hawa pia tunawashauri watumie oili Salgado au Salgado oili kama nitakavyoelekeza. Lakini pia kuna uchawi unaoitwa sihiru makania. Sihiru makania ni uchawi uliofungamanishwa na eneo maalum. Yaani kuna baadhi ya watu yeye akiwa Mwanza ni mgonjwa, akisafiri akaenda Dar es Salaam ni mzima. Hii inaitwa sihiru makania, ni uchawi uliofungamanishwa na eneo maalum. Yeye akiwa Mwanza ndiyo mgonjwa, lakini akisafiri akaenda sehemu nyingine yeye ni mzima. Kama ambavyo kuna mtu mwingine akiwa nyumbani kwake ni mgonjwa, lakini akitoka akaenda hata kwa jirani kutembea, yeye ni mzima. Hii inaitwa ni sihiru makania, ni uchawi uliofungamanishwa na eneo maalumu. Ni kwa mfano yeye akiingia ndani ya nyumba ndio anabanana, kifua kinabana kweli kweli, lakini akishatoka kaenda kwa jirani anajisikia raha kabisa. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya watu hawatulii kwenye majumba yao. Yeye raha yake ni kutembea, kwa sababu akirudi nyumbani anaona ni kama vile anabanana. Hii inaitwa sihiru makania, Ni uchawi uliofungamanishwa na eneo maalum. Tunawashauri pia hawa watumie mafuta ya Salgado Oil. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinaitwa sihirul inkis. Sihirul inkisi ni uchawi wenye kupindua mambo, kuyafanya ndivyo sivyo. Yaani maana ya inkis, asluhu nakasa, ni kulipindua jambo ukalifanya ndivyo sivyo. Yawezekana likapinduliwa jambo lako la utafutaji wa mali. Kila unapoweka mipango yako sawasawa, mambo yanakuwa kinyume chake. Lakini uchawi huu unaweza ukapindua mambo yako ya kibiashara, ukapindua mambo yako ya ndoa, ukapindua mambo yako ya kazi, ukapindua mambo yako ya ahadi. Inaitwa ni sihirul inkis. Kinachofanyika hapa, zinachukuliwa athari zako, vinasaba vyako vinachanganywa na huu uchawi unaoitwa sihirul inkis. Kisha uchawi huo ukishachanganywa, yule mchawi anazungumza talasima muayyana, maneno maalum. Pale pale unakuja ule mzimu wa kichawi, unaibua mionzi ya kichawi na kuielekeza moja kwa moja kwako, inakuvaa. Ikishakuvaa unakuwa umevishwa wewe kivuli chenye giza, ambacho hiki anayekitumikisha ni huyo huyo shetani wa kijini. Kitakuwa kinakutembelea wewe kwenye kila jambo lako zuri unalotaka kuliendea, kinatangulia kwa ajili ya kuharibu. Ukienda katika biashara, kivuli hiki kinatangulia kwa ajili ya kuharibu. Ukienda katika ahadi, kivuli hiki kinatangulia kwa ajili ya kwenda kuharibu zile ahadi. Hakuna jambo lolote la kimaslahi utakaloliendea ukafanikiwa. Hii tunaita sihirul inkis. Mara nyingi tunawashauri watu watumie oili Salgado au Salgado oili kwa ajili ya kuondoa vitu kama hivi. Siku za nyuma nilizungumzia uchawi unaokaa kwenye damu na nikatoa ushahidi ya kwamba upo uchawi unaokaa kwenye damu. Mjukuu wa Saidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, ambaye anafahamika kwa jina la Zainul Abidin, aliwafundisha watu dua ya kufanya hijama. Hijama ni kutoa sumu kwenye damu kwa njia ya kuvuta. Zainul Abidin akawafundisha, mnapotaka kufanya hijama ombeni dua hii. Dua yenyewe inasema, Allahumma inni a'udhu bika mina sihri washaitan walhasadi walaini fi dami. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninajilinda kwako kutokana na uchawi, kutokana na mashetani, hasadi na vijicho vinavyokaa kwenye damu. Alipoyafunga maneno haya fi dami, ikaonyesha kwamba kuna uchawi unaokaa kwenye damu, lakini wako mashetani wanaokaa kwenye damu, ziko hasadi zinazoweza kukaa kwenye damu, lakini pia kuna vijicho vinavyokaa kwenye damu. Unavitoaje vitu hivi? Huwezi kuvitoa kwa dawa za kawaida tu za kuoga, za kupaka, za kujifukiza, mpaka dawa ziingie kwenye mfumo wa damu, ziende zikapambane na haya matatizo yaliyokaa kwenye damu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana yajri min al-insani majra dami, au kama qala alayhi salatu wasalam. Mtume anasema hakika shetani kapewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Sasa ikiwa shetani ndiye anayetumwa na mchawi, ana uwezo wa kuingia kwenye mwili wako na kuanza kutembea kupitia njia za damu, anashindwa vipi kuweka sumu za kichawi kwenye damu yako? Hashindwi. Kama unavyoona malaria yakipimwa kwenye damu, vairasi wake wanaonekana, na ndivyo uchawi ulivyo. Ukipimwa taifodi kwa kupitia njia ya damu, wale wadudu wanaonekana kwenye damu. Ndivyo uchawi ulivyo, lakini pia ndivyo sumu za kichawi zilivyo na zile sumu za vijicho vilivyo. Kwa wakati mwingine huwa tunakuandalieni dawa ambazo zinakubali kuingia katika mfumo wa damu kwa ajili ya kwenda kuondosha matatizo yaliyoko kwenye damu. Mfano wa hizo dawa ni hii oili Salgado au Salgado oil. Nitaelekeza mwisho namna inavyotumiwa ili iende ikapambane na nuksi zilizoko kwenye damu, ili ikapambane na vijicho vilivyomo kwenye damu, ili ikapambane na sumu za kishetani zilizokaa kwenye damu. Na dalili za uchawi huu unaokaa kwenye damu ni mtu kuwa na matatizo yenye kuhamahama. Anakuwa hana matatizo yaliyokaa sehemu moja. Tatizo haliwezi kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mpaka liwe kwenye mfumo wa damu, kwa sababu damu ndiyo inayosafiri kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Kwa hiyo ukijiona unayo matatizo yenye kuhamahama katika mwili wako, jua kwamba sumu zake ziko kwenye damu, na huenda anayetumikisha matatizo hayo akawa ni shetani wa kijini. Ni kama yule anayehisi kutembelewa na vitu kwenye mwili. Vile vitu havitembei nje ya ngozi, isipokuwa vinatembea kwenye mishipa ya damu. Vinapotembea hapo utahisi unatembelewa na vitu mfano wa sisimizi. Unaweza ukawa unahisi kuna mtu anakupapasa, unaweza ukahisi kuna mtu anakupuliza hivi. Kumbe tatizo liko kwenye blood stream, kwenye maji ya damu, kwenye zile njia za damu zile zinatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lazima upate dawa ambayo itaingia kwenye mfumo wa damu kwa ajili ya kwenda kuliondosha tatizo kama hilo. Lakini pia Salgado Oil ina uwezo mkubwa biidhnillah kuondoa sihirul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa, ambapo wataalamu wanatuambia yastaqiru baina almaidati wal am'ai, ni uchawi unaokaa kati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Unakaa hapa katikati, kati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Cha kwanza kuathirika katika tumbo lako, mtu unapokuwa na uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa, ni vitu muhimu vya tumboni. Kwa mfano, kongosho zinaweza zikaathirika, zikashindwa kubalance insulin, ukapatwa na ugonjwa wa kisukari, ima kisukari cha kupanda au kisukari cha kushuka. Na unaweza ukadhani kwamba tatizo hilo linasababishwa na malighafi za kibaiolojia, kumbe hapana. Wakati mwingine sihrul maakuli au almashrub, uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa umeenda kukaa kati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba, imedistabu kongosho, imeshindwa kubalance insulin, ikawa ni sababu ya wewe kupata kisukari cha kupanda au cha kushuka. Lakini leo utakimbilia tu kwamba kisukari changu ni cha kibaiolojia, kwa sababu wengi tumezoea mchawi hawezi kuroga maradhi ya kisukari, lakini wana uwezo mkubwa sana kuliko hata zile malighafi za kibaiolojia zinavyoweza kukusababishia wewe maradhi ya kisukari. Uchawi ndio kabisa. Lakini pia uchawi huu wa kulishwa au wa kunyweshwa unaweza kwenda kudistabu figo, utakuta figo zinafeli. Lakini wakati mwingine zina uwezo wa kwenda kudistabu hata ini likasinyaa au likavimba, kama ambavyo unaweza ukasababisha utumbo kujikunja, ukahitaji kufanya operation. Na mara nyingi operation inayosababishwa na miguso ya kichawi lazima utapoteza maisha, kwa sababu famina sihri ma yaktul, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao unafanywa kwa malengo ya kuua. Kwa hiyo ikishaonekana kwamba wewe una tatizo la utumbo kujikunja, utakwenda kufanya operation, na ukishafanya operation itakuwa ni sababu ya kupoteza maisha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, albatnu ummul asqam, tumbo ni mama wa maradhi. Vyanzo vingi vya maradhi vinavyowasibu wanadamu ni tumbo chanzo chake. Na hata ukiangalia yale madhara yanayopatikana katika female reproduction system, ule muundo wa uzazi wa mwanamke. Tunapozungumza female reproduction system, tunakusudia ovaries, fallopian tube, tunakusudia uterus, mifumo yote iliyokaa katika uzazi. Ndio utakuta mtu anaambiwa ana uvimbe kwenye kizazi, anadhani kwamba uvimbe huo ni wa kibiolojia, atakwenda kufanya operation. Baada ya miezi mitatu minne, ule uvimbe unarejea. Ungekuwa ni uvimbe wa kawaida, uvimbe wa kibiolojia haurejei. Ukiona uvimbe unarejea, basi jua kwamba unasababishwa na uchawi. Na uchawi wenyewe huwa ni sihrul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Utamkuta mtu kila anapobeba ujauzito mimba zinaporomoka, anakwenda kutazama mifumo yote ya uzazi, anaonekana yuko sawa sawa. Sasa nini kinachoporomosha ujauzito? Kumbe ni sihrul maakul, ni uchawi wa kulishwa ambao makazi yake ni tumboni, na Mtume anasema tumbo ndiyo mama wa maradhi. Tutakuelekeza Salgado Oil unaitumia vipi kwa ajili ya kuondosha matatizo yote hayo, ikiwemo pamoja na huu uchawi wa kulishwa. Lakini wapo ambao wamerogwa uchawi wa kulishwa, lakini madhara wanayaona kwenye miguu. Ukishamuona mtu ana tatizo la miguu, basi tatizo liko tumboni. Mara nyingi karibia 85% mtu mwenye tatizo la miguu athari zake zinaanzia tumboni. Ndio utamkuta miguu inauma, kuwaka moto, kufa ganzi. Tatizo liko tumboni. Ukienda hospitali hawezi kugundua tatizo sana, watakushauri hebu pima kisukari tuangalie, hebu pima pressure. Maana kibiolojia mtu unapokuwa na kisukari au na pressure huenda inasababisha miguu kuwaka moto. Watabahatisha, wakati mwingine unapima huna kisukari, unapima huna pressure, kumbe wewe umelishwa au umenyweshwa. Sasa usitibu tu moja kwa moja ile miguu. Kwa mfano hii Salgado Oil unaweza ukaitumia kwenye kunywa kwenye maziwa freshi au kwenye uji mwepesi, lakini pia ukatumia kuchua hiyo miguu inayokuuma na kuwaka moto na kufa ganzi. Hapo unakuwa unakwenda kutibu tatizo na kuliondosha kabisa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna miguso ya kishetani ikimvaa mwanadamu inakwenda kuzalisha stroke, kuparalaizi. Na wataalamu wamezigawanya stroke kwenye sehemu ngapi? Sehemu mbili. Kuna shalalul kulliya, stroke ya mwili mzima. Kuna shalalul juz'ia, stroke ya upande. Inaweza ikawa ni upande wa kulia au upande wa kushoto au kuanzia kiunoni kuja chini, wewe una paralyze, lakini huku juu unakuwa ni mzima. Kwa hiyo zimegawanyika katika sehemu mbili, kuna shalalul kulliya, kuna shalalul juz'ia, stroke ya mwili mzima na stroke ya upande mmoja. Tunakushauri wewe mwenye matatizo kama haya au kama ndugu yako anayo matatizo haya, hebu chukua Salgado Oil, mpe kwenye uji mwepesi tu, lakini pia mtafute mtaalamu anayejua kufanya masaji vizuri, anayejua mishipa vizuri. Kwa muda wa siku chache utamuona ndugu yako ana recover. Salgado Oil ni katika mudhadatu lilhayawi, ni zile dawa mfano wa antibiotic, zinatibu magonjwa mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Pamoja na kuwa zinatibu maradhi, lakini pia zinatatua changamoto za kimaisha. Mtu anaweza akashtuka, dawa moja kwa nini imekuwa inatibu magonjwa mengi, maradhi na changamoto za kimaisha? Taban, ni kweli, na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwisha lisema. Alisema, inna fi habati sauda shifau likulli dai, hakika katika habatu saudaa kuna ponyo la kila ugonjwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza neno ni wahai kutoka kwa Allah, akisema kwenye habatu saudaa kuna ponyo la kila ugonjwa, ni wewe sasa kufanya utafiti. Hii habatu saudaa ukiichanganya na nini inakwenda kutibu kila ugonjwa? Lazima ufanye uchunguzi. Usiseme tu hakuna dawa inayoweza kutibu kila ugonjwa. Habatu saudaa ukiiweka na nini inakwenda kutibu kila ugonjwa. Na hiki ndicho tunachokifanya kwenye kila dawa tunayokupeni, ikatibu maradhi, lakini vile vile ikatatue changamoto za kimaisha.
Wewe itazame hii asali. Asali ina uwezo wa kutibu maradhi, lakini asali vile vile ukiichanganya na dawa nyingine ina uwezo wa kutatua changamoto za kimaisha. Hii asali ina uwezo wa kutibu maradhi yaliyoko kwenye mwili, lakini ukiichanganya na dawa nyingine pia inaweza ikatatua changamoto za kimaisha. Kwa mfano, asali ukiichanganya na habatu sauda, asali ukiichanganya na mjafari, asali ukiichanganya na uwatu, asali ukiichanganya na unga wa mronge, inakwenda kutibu maradhi ya ulcers. Lakini hii asali ukiichanganya na mkurungu, dawa moja nyekundu hivi, ukatia na udi ndani yake, ukasaga na ubani dhikiri ukaweka, lakini pia ukatia na mayai kidogo ukatia humo, kwa mtu mwenye nuksi, nuksi inaondoka kama atajifukiza wakachanganya na mafuta akajipaka. Kwa mtu mwenye vifungo, vifungo vinafunguka. Kwa mtu ambaye nyota yake imechafuliwa, nyota itang'ara na mvuto utarejea. Ni asali hiyo. Kwa hiyo usiniambie dawa inawezaje kutibu maradhi na hapo hapo ikatatua changamoto za kimaisha. Inategemea imeandaliwa vipi, imechanganywa vipi. Ndio maana dawa kama hizi tunakuambieni ni mudhadatu lilhayawi, zinatibu magonjwa mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Kwa hiyo tuchukueni hii Salgado Oil. Una uwezo wa kuitumia kwa kupaka tu wakati wa kulala. Una uwezo wa kuitumia kutia kwenye maji ya vuguvugu na kuoga. Una uwezo wa kuitumia kutia kwenye maziwa fresh yaliyochemshwa ukanywa. Unaweza ukaitumia kutia kwenye uji mwepesi ukanywa. Hii Salgado Oil. Una uwezo wa kumfanyia masaji mtu ambaye ana tatizo la kupigwa na stroke. Anaweza akachua yule ambaye ana tatizo la ganzi. Anaweza akafanya masaji ya mwili mzima yule mwenye matatizo ya kuhamahama, au yule ambaye anasumbuliwa na kutembelewa na vitu katika mwili wake. Namna utakavyoitumia Salgado Oil ndivyo inavyokwenda kufanya kazi. Na mimi naamini ukifuata maelekezo unakwenda kufanikiwa, na mimi nataka mfanikiwe. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Inshallah. Baada ya kuyasema hayo, ni vizuri Salgado Oil uchukue. Kesho ni siku ya dua ya Jaljaluti Tariqatul Kubra itakayoambatana na jamvi jeupe la Nabii Suleiman. Siku zote nimekuwa nikielekeza kwa nini limeitwa jamvi jeupe la Nabii Suleiman. Kwanza ni kitambaa cheupe, na kitambaa hicho kimeshonwa kwenye mkeka, kisha imeandikwa Khatam Suleiman ibn Daudi, yale majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa yameandikwa kwenye pete ya Nabiyullahi Suleiman. Na haya majina saba Nabii Suleimani ndio alikuwa akiyatumia kuutumikisha upepo, kuamrisha ufanye namna anavyotaka. Majina haya saba ndio alikuwa akitumia kuwatumikisha wanyama, ndege na majini. Majina haya na nilikutajieni, la kwanza Alfardu, la pili Aljabbaru, la tatu Alkhabir, la nne Ashakur, la tano Athabit, la sita Aldhahiru, la saba Azzakiyu. Haya ni majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Kwa kuna staili nyingi ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasa kwa watu wa tiba. Watu wa tiba wanatofautiana sana na watu wa fiqhi, watu wa sira, watu wa usulu tafsiri. Sisi tuna kanuni zetu. Kwa hiyo majina haya saba yameandikwa upande wa kulia wa kitambaa na upande wa kushoto wa kitambaa. Wewe siku ya kesho utakaporuhusiwa kupita, unapita katikati ya kile kitambaa. Usikanyage yale majina yaliyoko kwenye jedwali, kulia na kushoto usikanyage, wewe pita katikati. Tulisema kwamba kunaweza kukadhihiri moja Ya dalili zifuatazo: kuhisi unapigwa na shoti ya umeme, kuhisi una vibrate, kuhisi jasho kutokwa, jasho jingi hilo, kuhisi kichwa kuuma, kuhisi kutapika, kukatwa na tumbo la kuhara ghafla. Unaweza ukapita ukajihisi wewe ni mwepesi sana, lakini wale ambao wana majini wakorofi wanaweza wakapanda na wale majini wakaondoka moja kwa moja. Juhudi zote hizi na taklifa zote hizi tunazichukua, hamu yetu sisi, tamaa yetu sisi ni kuona kila mmoja anafanikiwa, ni kuona kila mmoja anajikwamua kutoka kwenye dimbwi la mashakil na kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora, kwa kutarajia hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nataraji siku ya kesho tunakwenda kujikwamua kutoka katika dimbwi la matatizo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini baada ya jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman, hatutokuwa na jambo kubwa hapa katikati, isipokuwa tutakuwa tuna jambo moja tu la kisomo cha Ahlul Badri. Na kisomo hiki tumekigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza atarajumu, ni kushambulia uadui, ni kuangamiza uadui, uadui wa kichawi, uadui wa mashetani, uadui wa hasadi, uadui wa vijicho, fitna zilizoko makazini kwetu, majumbani mwetu, kwenye ndoa zetu. Ndio sehemu yetu ya kwanza ya Ahlul Badri. Tunakwenda kushambulia na kuangamiza uadui huo. Lakini sehemu yetu ya pili itakuwa ni rajuul adawa, ni kurudisha uadui kule ulikotoka. Tutautoa kwenye miili yetu, tutautoa kwenye majumba yetu, tutautoa kwenye maeneo yetu ya biashara na tuurejeshe kule ulikotoka. Faida ya kurudisha uadui kule ulikotoka, ili yule aliyefanya na yeye aionje joto ya jiwe, ajue kwamba kuwatendea mabaya wenzake si jambo zuri. Lakini kama ataachiwa tunajitibia tu, halafu tunamuacha hivyo hivyo, anaweza akaona ndio mchezo huo. Ndio maana katika sehemu yetu ya pili ya kisomo cha Ahlul Badri ikawa ni rajuul adawa, ni kurudisha uadui kule ulikotoka. Na sehemu yetu ya tatu alwiqaya, tutakinga. Sasa watu toka jana wameanza kujiandikisha. Ukijiandikisha unapewa kadi itakayokufanya wewe ushiriki katika hicho kisomo. Lakini kama unahitaji kushughulikia mwili, unapewa chupa moja iliyozungushwa aya za Qur'ani za kushambulia uadui, za kurejesha uadui, za kukinga. Unapewa chupa ambayo imezungushwa hizi aya, lakini ndani yake kuna mkunazi, kuna mbaazi, kuna chumvi ya mawe, kuna dawa inayoitwa msungururu, na dawa nyingine inaitwa mlinzi, dawa nyingine inaitwa mdawadawa na msaka uchawi. Ukishapewa hii chupa, unakwenda kuilalia, iweke kwenye mto, ikiwezekana ushone kabisa ule mto. Kila siku unapolala wewe lala. Vitu vilivyomo ndani ya chupa na hizi aya za Qur'ani vikishirikiana kwa pamoja, vina uwezo wa kusachi matatizo yaliyoko kwenye mwili wako na kuyaweka humo ndani ya chupa. Haya matatizo unakuja nayo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2023 kwenye kisomo cha Ahlul Badri hapa. Unakuja na hayo matatizo kwa lengo ya kuyaangamiza, lakini pia kuyachukua na kuyarejesha kule yalikotoka na kukinga mwili wako. Kwa wale ambao wataandika kwa ajili ya majumba, watapatiwa chupa 4 ambazo zimezungushiwa aya za Qur'ani, ndani yake kuna vitu hivi 7 nilivyovitaja. Pia wanakwenda na hizi chupa wanaziweka majumbani mwao. Zina kawaida ya kusachi matatizo yaliyoko kwenye majumba, mauzauza, vichezo ambavyo vinapatikanwa katika nyumba yako. Kwa hiyo chupa hizi zitasachi matatizo hayo na kuyaweka humo.
Ambapo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023 njoo na hizo chupa zote 4 kwa ajili ya kuyaangamiza matatizo ya nyumbani kwako, lakini kuyarejesha yarejee kule yalikotoka na kutengeneza kinga ya nyumba yako. Lakini siku ya tarehe 8 mwezi wa 10 unapotaka kuja huku, hakikisha umepata mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia na mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kushoto na mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kulia, pia mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kushoto na mchanga wa eneo la kichwani kwako. Yaani sehemu ambayo kuna kivuli cha mkono wako wa kulia unapokuwa juani, chukua mchanga pale. Unaweza ukachukua hata we mwenyewe, si mpaka kuchukulia mtu. Na si lazima uwe umesimama, unaweza hata ukawa umekaa. Maana mwingine atasema nikiwa nimesimama nawezaje kuchukua? Hata kama umekaa. Kisha ule mchanga wa kivuli cha mwili wako ufunge sehemu moja, ujue kwamba huu ni mchanga wa kivuli cha mwili wangu. Huo mchanga unakuja nao tarehe 8 siku ya kisomo cha Ahlul Badri. Lakini kwa yule ambaye anahitaji kushambulia uadui ulioko kwenye nyumba yake na kukinga nyumba, atachukua mchanga wa kona ya nyumba yake, kila pembe ya nyumba yake we chukua. Na kama unahitaji kukinga kiwanja chote, wewe ndio unajua mipaka ya kiwanja chako, utachukua kona za ile mipaka ya kiwanja, ule mchanga utakuja nao, usiuchanganye na mchanga wa kivuli cha mwili wako. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwashambulia maadui kupitia mchanga, na sisi tunakwenda kuwaangamiza maadui na kuangamiza uadui kupitia mchanga. Tusemeni inshallah. Mtume alitumia mchanga wakati anahama Maka kwenda Madina. Mtume alitumia mchanga alipokuwa katika vita vya Badri. Mtume alitumia mchanga katika vita vya Hunaini. Kwa hiyo mchanga unatumika katika kushambulia uadui, mchanga unatumika katika kurejesha uadui, mchanga unatumika katika kukinga. Baada ya dua sasa ndio tunakupeni maelekezo. Huo mchanga wa mwili unauweka wapi? Na huo mchanga uliochukua kwenye kona za nyumba unauweka wapi? Unakwenda kufanya nini ili kinga ikamilike? Tutakuelezeni siku hiyo. Wito wangu watu wajiandikishe mapema, kwa sababu hizi chupa anayeziandaa ni mtu mmoja tu, ni mimi hapa. Sina uwezo wa kuandaa chupa 1000. Na nyinyi wenyewe huwa mnajua kisomo cha Ahlul Badri watu huwa wanatapika. Sasa ikifikia watu wamenielemea, kuna baadhi ya watu watakosa hizi chupa. Sasa ninatoa angalizo mapema. Unao uwezo wa kujiandikisha, jiandikishe mapema. Ukichelewa unaweza ukakosa kushiriki vyema katika kisomo hiki cha Ahlul Badri. Na nilisema kwamba tutafanya vichinjo. Ikiwa washirikina na wachawi wanapotaka kuturoga sisi huwa wanatoa kafara za vichinjo, basi sisi tunapotengeneza mambo mimbabi aula, ni katika mlango uliokuwa bora mno kuchinja sisi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasalli lirabbika wanhar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako, inna shani'aka huwa al-abtar, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Ukiswali ukachinja, jua kwamba ile swala yako na kile kichinjo chako au ibada yako ya kuchinja inakwenda kumwangamiza adui, inakwenda kuangamiza uadui. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti yetu sisi na hao washirikina ni moja tu. Sisi tunachinja kwa ajili ya Allah, wao wanachinja kwa ajili ya mizimu, wanachinja kwa ajili ya matambiko, wanachinja kwa ajili ya ushirikina. Sisi hatuchinji kwa ajili ya hivyo, tunachinja ili Mwenyezi Mungu atutakabalie nini? Dua yetu. Na ndio maana utaona vile vichinjo tunavyovichinja tunavitoa sadaka. Na hata siku hiyo ya kisomo cha Ahlul Badri ukija hapa utapata fursa ya kwenda kumshika ng'ombe, kisha umwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma inna hadhihi albaqara minka wa ilaika, e Mwenyezi Mungu, ng'ombe huyu anatokana na wewe na ni kwa ajili yako wewe, na kuomba unitakabalie kichinjo changu hiki.
kama ulivyomtakabalia Ibrahima kipenzi wako, na kama ulivyomtakabalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ujaalie kichinjo hiki iwe ni kafara ya matatizo nilionayo mimi. Yani umemshika yule ng'ombe, unazungumza maneno haya kuonyesha kwamba umetoa sadaka, kwa sababu hizi pesa mnazotoa ndizo zinazokwenda kuandaa vichinjo hivyo. Kwa hiyo wewe 10,000 yako inakufanya wewe utoe sadaka ya kichinjo kama kafara ya matatizo ulionayo. Na wala usio na shaka, haya maneno ya kumshika na kusema tutaandikiana kwa lugha ya Kiswahili. Na wale ambao hawana macho ya kutazama wakasoma, wapo watu watakaokuwa wakiwatamkisha. Ukimaliza kumshika yule ng'ombe, unakwenda kumshika mbuzi, ukimaliza unamshika kondoo, unamshika bata, unamshika kuku, unamshika njiwa. Na sio kwamba unakwenda kuwaomba wale viumbe, tuelewane hapa. Maana mtu asije akadhani unakwenda kuwaomba wale. Unamuomba Mungu, unasema hiki kichinjo hiki ni sadaka yangu mimi, iwe ni kafara ya matatizo nilionayo, na kuomba unikubalie. Yaani kama atakula yatima au fakiri au maskini au mjane, basi unamuomba Allah akukubalie. Tunarudi pale pale, fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Swali na uchinje kwa jina la Mola wako au kwa ajili ya Mola wako, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kwa hiyo ukishachinja wewe kwa lengo la kuangamiza uadui, uadui utaangamia kweli. Ukichinja kwa lengo la kurejesha uadui kule ulikotoka, utarejea kweli. Ukichinja kwa lengo la kukinga, utapata kinga kweli. Yote haya sisi tunafurahi watu tunapowaona wanafanikiwa, kwa sababu maisha ni kama vile vita. Maisha sio lele mama, ni kupambana. Ikiwa wewe umelala, basi jua kwamba watu wabaya hawajalala. Kwa hiyo inshallah, baada ya dua ya leo, kwa wale wanaohitaji kujiandikisha watakuja hapa, watajiandikisha, tutawapatia chupa zao, tutawapatia pia na kadi zao. Wataanza kwenda kulalia zile chupa na kuzitia kwenye majumba yao, zianze kufanya sachi kuanzia sasa mpaka tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023. Na watu wengi wamechanganya, hawakutaka kutofautisha tukio linalofanyika kesho na tukio la Ahlul Badri. Na hii ni kwa sababu lile jingo letu limeambatana na kadhia inayohusu kesho. Hawakusikiliza zile dakika 10, wao wamesikiliza lile jingo la mwanzo, wakadhani kwamba kesho ndio Ahlul Badri yenyewe. Kesho sio Ahlul Badri yenyewe, kesho ni jamvi jeupe la Nabiiullah Sulemani, na hakuna haja ya kulipia jamvi. Ukitaka unalipia Salgado Oil kama nilivyoelekeza. Lakini tunazindua watu wajiandikishe kwa ajili ya kushiriki tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Baada ya kuyasema hayo, nitaitisha mchango hapa kwa ajili ya kuchangia ili jengo tuweze kufunika hapo. Acheni ubakhili jamani, toeni pesa tumalizie jengo hili. Lakini ukiachilia mbali mchango wa hili jengo, tuna kisomo cha Maulidi sisi. Huwa tuna kawaida ya kukuombeni mchangie mchele. Una uwezo wa kuleta kilo 10 tupe, kilo 5 changia, kilo 2, kilo 1, nusu kilo, robo kilo. Kwa mfano kuna mama yetu leo amechangia kilo 5 za mchele kwa ajili ya kisomo cha Maulidi. Kwa hiyo naomba kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kama ya kesho, unakuja na sadaka yako. Watu wakipata kula kwenye hadhara ya Mtume, wewe unafungukiwa mambo yako, unafanikiwa kwenye majambo. Kwa hiyo huu ni mchango wa hiari. Jitahidini sana tuchangie, kwa sababu tunakusudia kuifanya hafla hiyo. Kabla hatujaingia katika dua ya leo, nitaomba mtoe michango yenu. Lakini kesho dua ya jamvi itaanza mapema sana. Hatutongojea mtu kesho. Ukichelewa shauri yako, mapema sana, kwa sababu dua yenyewe ni ndefu na tunataka ionyeshe matokeo. Kwa hiyo ukichelewa bana, usije kutulaumu. Kwa hiyo nakuombeni sasa michango yenu ili tuweze kukamilisha hilo zoezi la kupaua pale. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.